Kongamano la kawi endelevu linaendelea huko Naivasha, kaunti ya Nakuru, huku serikali ikilenga kuzalisha zaidi ya megawati 1000 ya kawi kupitia kampuni ya KenGen. Shirika la NMG linapeperusha kongamano hilo mbashara kwa siku 3 zijazo, na mhariri wetu wa kusini bonde la Ufa Bridget Ngana yuko kule Olkaria na anaungana nasi mbashara. Tueleze zaidi kuhusu kongamano hili na kina nani ambao tunawatarajia siku ya leo na siku 3 zijazo.
Asante Mwitiriri. Na mapema hii leo tulikuwa na mjadala ambao uliongozwa na katibu katika Wizara ya Kawi na pia mkurugenzi mkuu wa kampuni ya KenGen ambao amesema Kenya itaendelea kuangazia matumizi ya kawi mbadala, ikikumbukwa kwamba zaidi ya 60% ya kawi ambayo inatumika kote nchini inatokana na kile ambacho kinafanyika hapa Olkaria, na ni kawi inayotokana na mvuke ambayo inatoka chini ya ardhi. Na kwa sasa tutaungana kumradhi na baadhi ya wale waliofika katika kongamano hili ambayo imevutia zaidi ya watu 400 ambao wanashughulikia sekta hii ya kawi, ikikumbukwa kuwa kawi ndio inaendeleza gurudumu la uchumi hapa nchini. Na nitaungana naye Julius kutoka kampuni ya Rentco ambaye atatueleza kwa nini wameshiriki katika kongamano hili. Karibu na utueleze tu kampuni yako inahusika vipi katika kongamano hili.
Asante sana Ngana kwa fursa hii ambayo tumeweza kujumuika na kampuni tofauti tofauti na mashirika mbalimbali kutoka kulingana na dhimu hii ya leo ambayo ni sustainable energy. Sisi kama Rentco Africa tumeweza kushuhudia gap ya financing katika demand ambayo iko ya renewable energy na financing. Na sisi hasa hushughulika na leasing as an alternative way of providing funding for infrastructure. So katika kongamano hili tunaweza kukongamana na wenzetu ili tuweze kujua hasa ni jinsi gani tunaweza leta solution ili kuweza tuwe na kawi badala ama clean energy production katika nchi yetu ya Kenya na Afrika kwa jumla.
Kama wawekezaji, ni sera zipi ambazo mngetaka serikali kuu iweze kuangazia ili muweze kuwa na wawekezaji wengi katika sekta hii ya kawi?
Swali nzuri sana. Kama wawekezaji sana sana serikali na policy ya serikali husaidia sana katika ambacho tunaita de-risking of projects. Ukitazama projects za renewable energy ni project ambazo huhitaji fedha nyingi sana, na wawekezaji huwa makini sana wasiwekeze pesa kwa miradi ambayo pengine ina tashwishi kwa community ama kwa sheria mbalimbali. Kwa hivyo kama serikali ambayo ni player mkuu katika development inaweza tunga sheria na kuhakikisha security ya projects, interest rates ziko chini na security ya investment iko sawa sawa.
Kauli mbiu ya mazungumzo mapema hii leo ilikuwa ni bara hili la Afrika na hasa nchi ya Kenya ambayo inaongoza katika eneo hili ama kanda ya Afrika Mashariki katika kawi endelevu. Tunafaa tuwe na tunatoa suluhu zetu ili tusitegemee pengine nchi za ughaibuni katika sekta hii. Unahisi vipi kuhusu kauli mbiu hiyo?
Nakubaliana sana kabisa na kauli mbiu hiyo. Kama nchi, ingawaji ni vyema kushirikiana na wenzetu katika region ama Afrika nzima, lakini ni vyema kwanza tujipange nyumbani kama Kenya, Afrika Mashariki, kisha tuweze kuwa na ushirikiano ambao ni wa sawa, tusiwe tunategemea sana kawi kutoka nje. Kwa hivyo sisi kama wawekezaji wa Kenya ama wa region hii tunafurahi sana kushirikiana na serikali na makampuni mbalimbali ili tuweze kuleta solution kwa financing through leasing solution. Asante, asante.
Asante sana, asante sana. Huyo ni mojawapo ya wale ambao walifika katika kongamano hili la kawi endelevu hapa Olkaria, kaunti ya Nakuru, ambayo ndiyo makao makuu ya kawi endelevu hapa nchini. Na mtazamaji, kumbuka kuwa 70% kuendelea ya kawi ambayo unatumia hapo nyumbani inatokana na kawi endelevu, mojawapo ikiwa ni mvuke kutoka chini ya ardhi ambayo inazalishwa hapa Olkaria. Na kampuni ya KenGen inasema inatarajia kuongeza baadhi ya miradi ya kawi mbadala kutoka ambayo yanatokana na zile zinajulikana kama kwa kimombo renewable energy sources, ambayo pia yanaangazia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na kujenga nchi hii kupitia kawi ambayo inaweza kuvutia wawekezaji. Nitakuwa hapa nikifuatilia yanayoendelea Mwitiriri, lakini naarifiwa kuwa una mengi sana katika taarifa hizi za NTV ya Dhuhuri.
Haya, shukran sana Bridget Ngana kutoka kaunti ya Nakuru, na vilevile ni mhariri mwenza, anapenda sana masuala ya sayansi, teknolojia na masuala ambayo ni kuhusu anga na mabadiliko ya tabia nchi. Shukran sana.